Qala wa kalimatu la ilaha illa Allah, na hilo neno la la ilaha illa Allah, hili neno hili, hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Wa kalimatu la ilaha illa Allah, na neno la la ilaha illa Allah, hiya kalimatul ikhlas, hilo ndilo neno la ikhlas, ndilo neno la utakaso. Hiya kalimatul ikhlas, ndilo neno la ikhlas, neno la utakaso. Liannaha tanfi shirka billahi azza wa jal, kwa sababu neno hilo linapinga shirki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neno hilo la la ilaha illa Allah ndilo neno la utakaso, kwa sababu neno hilo linapinga shirki kwa Allah aliyetukuka. Watuthbitu alibadata lahu wahdahu subhanahu, watuthbitu alibadata lahu wahdahu subhanahu, na neno hilo linathibitisha ibada kwake yeye peke yake aliyetukuka Allah subhanahu wa ta'ala. Watuthbitu alibadata lahu wahdahu, na neno hilo, yani la ilaha illa Allah, na neno hilo linathibitisha ibada kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha shekha akaendelea kusema hapo, fahiya kalimatul ikhlas, na hiyo la ilaha illa Allah, yani hilo kalimatu tauhid, hilo neno ni neno la ikhlas. Fahiya kalimatul ikhlas, nalo hilo ni neno la utakaso. Ikhlas tauhidi, kuitakasa tauhid, wa ikhlas alibada, na kuzitakasa ibada. Hilo neno la la ilaha illa Allah ni neno la utakaso. Neno hilo linatakasa tauhidi ya mtu, kadhalika linatakasa ibada za mtu. Kuwa mtu anafanya ibada ikiwa amemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo hili neno hili ni neno la utakaso. Mtu anaitakasa ile tauhidi, kadhalika anatakasa zile ibada anazozifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watajannubi, naam, wa ikhlasu alibadati wa tajannubi shirki billahi ta'ala, na neno hilo linaepusha na kuweka mbali ile shirki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neno la ikhlas, kalimatu tauhid. Kisha ukurasa unaofuatilia hapo, ukurasa wa 12 hapo, Shaka anasema wa hiya kalimatu taqwa, na hilo neno, neno gani hilo? Ni kalimatu tauhid. Wa hiya kalimatu taqwa, na hilo neno ndilo neno la uchamungu. Wa hiya kalimatu taqwa, nalo hilo neno hilo ni neno la uchamungu. Kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Allah aliyetukuka, kama alivyosema Allah aliyetukuka katika kitabu chake kitukufu aliposema, idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyata aljahiliya, vile walivyojalia wale waliokufuru katika nyoyo zao, wamejalia hasira, wameziingiza hasira katika nyoyo zao. Hamiyata aljahiliya, idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyata aljahiliya, vile walivyoingiza wale waliokufuru katika nyoyo zao hasira, tena zile hasira za kijinga. Faanzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, na akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala utulivu wake kwa mtume wake na kwa waumini. Faanzala Allahu sakinatahu, na akateremsha Allah utulivu wake ala rasulihi wa ala almu'minin, kwa mtume wake na kwa waumini. Wa alzamahum kalimata taqwa, Na akawalazimisha wao neno la uchamungu. Nalo neno la uchamungu hapo ni la ilaha illa Allah, kwa sababu kule tumeona kwamba la ilaha illa Allah ni neno ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliwajibisha kwa kila mukallaf. Kwa hivyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewalazimisha wao kalimata taqwa, neno la uchamungu ambalo ni la ilaha illa Allah. Neno la uchamungu hapo ni la ilaha illa Allah. Wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha, na wakawa wao ndiyo wenye haki zaidi kwa neno hilo. Wa ahlaha, na ndiyo wenye kustahili na kustahiki hilo neno. Wakanu, na wakawa wao hao, ahaqu biha, ndiyo yenye haki zaidi kwa neno hilo. Wa ahlaha, na ndiyo wenye kustahili na kustahiki neno hilo, wale wacha Mungu. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, na Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu ni mjuzi, anakijua Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu. Kwa hivyo kalimatu taqwa ni la ilaha illa Allah, neno la ucha Mungu, kwa sababu hakuna ucha Mungu pasi na mtu kusema la ilaha illa Allah. Yani wewe huwezi kuwa mcha Mungu ikiwa hujashuhudia hii shahada ya haki la ilaha illa Allah, huwezi kuwa mcha Mungu. Wa kalimatu taqwa hiya la ilaha illa Allah, na hilo neno la ucha Mungu ndiyo la ilaha illa Allah. Sheikh anasema neno la ucha Mungu limekusudiwa hapo katika aya hiya la ilaha illa Allah, ni la ilaha illa Allah, yani hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hilo ndilo neno la ucha Mungu. Wa hiya al-urwatu al-wuthqa, na hilo neno hilo, yani la ilaha illa Allah, al-urwatu al-wuthqa, ndiyo kamba madhubuti. Hilo neno la la ilaha illa Allah ndiyo ile kamba madhubuti kabisa. Qala ta'ala, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman yakfur bit-taghut, yoyote mwenye kumkanusha taghut, wa yu'min billah, na akamuamini Allah, faqad istamsaka bil'urwati alwuthqa, kwa hakika ameshikamana na kamba iliyo madhubuti. La infisama laha, haikatiki kamba hiyo. Yani mwenye kusema la ilaha illa Allah ameshika kile kishiko kilicho madhubuti kabisa, kishiko ambacho hakikatiki. Wallahu samiun alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Kwa hivyo la ilaha illa Allah ni al-urwatul wuthqa, ni ile kamba madhubuti kabisa, kile kishikio madhubuti kabisa. La ilaha illa Allah al-urwatul wuthqa. Kadhalika shaka nasema wa hiya al-ahdu alladhi dhakara Allah ta'ala fi qawlihi, na hiyo la ilaha illa Allah ndiyo ahadi. Wa hiya al-ahdu, na hiyo la ilaha illa Allah yani kalimatu tauhid ndiyo ahdi alladhi dhakara Allah ta'ala fi qawlihi, ambayo ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli yake aliposema Allah, la yamlikuna ash-shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda. La yamlikuna ash-shafa'ata, hawatomiliki uombezi wale watu waovu, wale mujrimun, kufar na mfano wake. La yamlikuna ash-shafa'ata, hawatomiliki uombezi illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda, illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda, Isipokuwa yule mwenye kufanya aliyejifanyia mbele ya Arrahmani ahdi, isipokuwa yule aliyechukua na akajifanyia kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rahma, akachukua ahdi akajifanyia ahdi, huyo ndiye atapata nafasi hiyo. Kwa hivyo aya hiyo inathibitisha kuwa la ilaha illa Allah ndiyo ahdi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika aya hiyo. Wa hiya alhasanatu, nayo hiyo la ilaha illa Allah ndiyo jema. Wa hiya alhasanatu, na hiyo la ilaha illa Allah ndiyo jema, ndiyo wema. Allati dhakara Allahu azza wa jalla fi qawlihi, wema ambao ameutaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli yake. Wa hiya alhasanatu, nayo la ilaha illa Allah, na hiyo la ilaha illa Allah ndiyo wema, ndiyo jambo jema. Allati dhakara Allahu azza wa jalla fi qawlihi, wema ambao ameutaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli yake aliposema Allah, man jaa bilhasanati falahu khairun minha, na mwenye kuja na wema basi atalipwa yeye bora kuliko huo wema aliyokuja nao. Man jaa bilhasanati, na mwenye kuja na wema, falahu khairun minha, basi yeye huyo ni bora, atalipwa kilicho bora kuliko huo wema aliyokuja nao. Wa hum min faz'in yawmaidhin aminin, na wao hao watakaokuja na wema huo kutokana na ile faz'a, na wao hao kutokana na ule mfadhaiko wa siku hiyo ya kiyama, aminin, watakuwa katika hali ya amani. Aminun, watakuwa katika amani. Man jaa bil hasanati, mwenye kuja na jema, falahu khairun minha, basi atalipwa yeye kilicho bora kuliko huo wema aliyokuja nao. Wa hum min faz'in, nao hao watakaokuja na wema huo, nao hao kutokana na mfadhaiko na muhangaiko, yaumaidhin, wa siku hiyo ya kiyama, aminun, ni wenye amani hao. Jema hapo ni la ilaha illa Allah, yani atakayetamka la ilaha illa Allah akaitekeleza vile ipasavyo la ilaha illa Allah, basi yeye huyo ajue kwamba amefanya jema, na yeye atakuwa katika hali ya amani siku ya kiyama. Ama yule ambaye hajaenda na la ilaha illa Allah mpaka kiyama chamfikia, basi atakuwa katika hali ya shari siku ya kiyama. Kwa hivyo alhasana ni la ilaha illa Allah ambayo imetajwa katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala hiyo. Sheikh akasema wa hiya kalimatu alhaq, wa hiya kalimatu alhaq, na hiyo la ilaha illa Allah ndilo neno la haki. Yote haya ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu Qur'an. Wa hiya kalimatu alhaqi, na hiyo la ilaha illa Allah ndilo neno la haki. Allati dhakara Allah ta'ala fi qawlihi, neno ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika kauli yake. Wa hiya kalimatu alhaq, na hiyo la ilaha illa Allah ndilo neno la haki. Allati dhakara Allah ta'ala fi qawlihi, neno ambalo amelitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli yake aliposema Allah, illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun, isipokuwa yule mwenye kushuhudia haki. Haki hapo ni la ilaha illa Allah. Illa man shahida bilhaq, isipokuwa yule mwenye kushuhudia haki, wale wenye kushuhudia haki wakatamka la ilaha illa Allah wa hum ya'lamun, na wao wanajua kwamba alhaqu hapo, kalimatul haq ni la ilaha illa Allah. Na mwanzo wa aya hiyo ya suratu Zukhruf imekuja wala yamliku alladhina yad'una min dunihi ash-shafa'a Wala hawamiliki wale ambao mnawaomba kinyume na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawamiliki uombezi. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi ash-shafa'ata, wala hawamiliki wale ambao mnawaomba ninyi kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala, hawamiliki uombezi. Kisha Allah akasema illa man shahida bilhaq, isipokuwa yule mwenye kushuhudia haki. Na tumesema hapo alhaqu hapo ni la ilaha illa Allah, wa hum ya'lamun, na wao wanajua. Wa hiya kalimatu taqwa, na hiyo la ilaha illa Allah ndilo neno la uchamungu. Wa hiya kalimatu taqwa, na hiyo la ilaha illa Allah ndilo neno la uchamungu. Allati dhakara Allah ta'ala fi qawlihi, neno ambalo amelitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli yake. Wa alzamahum kalimata taqwa, na akawalazimisha wao Allah subhanahu wa ta'ala akawalazimisha wao neno la uchamungu. Kama tulivyoona neno la uchamungu ni la ilaha illa Allah, kwa sababu hakuna uchamungu kama hujatamka la ilaha illa Allah. Wakanu ahaqqa biha, na wakawa wao ni wenye haki zaidi kwa neno hilo. Wa ahlaha, na wakawa wao wenye kustahiki na kustahili neno hilo. Kwa hivyo kalimatu taqwa hapo ni la ilaha illa Allah. Wa hiya almathalu al'a, nalo hilo neno, shaka naendelea kusema wa hiya almathalu al'a, nalo hilo neno ni ule mfano wa juu kabisa, mfano bora kabisa. Alladhi dhakara Allah ta'ala fi qawlihi, ambao ameutaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli yake, aya katika suratu Rum aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, walahu almathalu al'a fi samawati wal ard, na ana yeye Allah subhanahu wa ta'ala mfano ulio bora, mfano wa juu mbinguni na ardhini. Wa huwa al-azizu al-hakim, na yeye ndiye mwenye nguvu na ni mwenye hikma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya al-husna, nalo hilo neno ndilo neno zuri. Wa hiya al-husna, nalo hilo yani kalimatu tauhid ndilo neno zuri. Allati dhakara Allahu azza wa jalla fi qawlihi, ambalo amelitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli yake aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Layl, ukianzia aya ya 5 mpaka ya 7 pale Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa amma man a'ta wattaqa, ama yule mwenye kutoa na akamcha Allah, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha neno lililo zuri. Neno zuri hapo ni la ilaha illa Allah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema fasanuyassiruhu lilyusra, tutamsahilishia, tutamuwepesishia katika wepesi. Fa amma man a'ta wattaqa, ama yule mwenye kutoa na akamcha Allah, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha neno zuri. Neno zuri hapo maksudio ni la ilaha illa Allah. Fasanuyassiruhu lilyusra, kwa hakika tutamuwepesishia na kumsahilishia katika uzuri, katika wepesi. Wa hiya alqawlu thabitu alladhi qala Allahu azza wa jal, na hiyo la ilaha illa Allah ndiyo kauli thabit ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema. Wa hiya alqawlu thabitu, na hiyo la ilaha illa Allah kalimatu tauhid ndiyo kauli thabit alladhi qala Allahu azza wa jal, kauli ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah huwathibitisha wale walioamini kwa kauli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah huwathibitisha wale walioamini bilqawli thabit, kwa kauli thabit, Fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya dunia na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala huwapa hii kauli thabit, nalo ni neno la la ilaha illa Allah, ndiyo kaulu thabit. Wa anha yasalu Allahu ar-rusula wa umamahum, na kuhusiana na neno hilo la la ilaha illa Allah, na kuhusiana na neno hilo yani la ilaha illa Allah, yasalu Allahu ar-rusula, Allah atawauliza mitume, wa umamahum, na Allah atawauliza umma wao, ule umma ambao mitume walitimilizwa katika umma huo. Kwa neno hilo la la ilaha illa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza wale mitume waliotumwa, kadhalika atawauliza ule umma uliotimilizwa mitume, wataulizwa. Haithu yaqulu ta'ala, pale atakaposema Allah subhanahu wa ta'ala, anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin, kwa hakika tutawauliza wale waliotimilizwa kwao mitume. Yani huo ni umma utakuja kuulizwa. Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim, kwa hakika tutawauliza wale waliotimilizwa kwao mitume. Wala nas'alanna almursalin, na kwa hakika tutawauliza mitume. Yani hawa watauliza waliotimilizwa, hawa waliopelekewa mitume hawa wataulizwa, kadhalika wale mitume wataulizwa. Fayaqulu lirrusul, Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuwauliza mitume, madha ujibtum, mmejibiwa nini? Nini mmejibiwa na hao watu wenu? Allah atasema na kuwauliza mitume, madha ujibtum, nini mmejibiwa baada ya kutumwa ninyi kwao, mmejibiwa nini? Wayaqulu lilumam, na Allah subhanahu wa ta'ala atasema kuuliza umma ambao umetumilizwa mitume kwao. Allah atawauliza, madha ajabtumul mursalin, nini mlichowajibu mitume? Mitume mmewajibu nini? Kwamba mitume wataulizwa kuhusiana na neno hilo, yani la ilaha illa Allah. Kadhalika wale waliotimilizwa, waliopelekewa mitume, vile vile wataulizwa kuhusiana na neno hilo la la ilaha illa Allah. Sasa naona muda umetuendea sana na Sheikh ashawasili hapa. Naomba fursa hii kwa sababu muda umeenda na ni kipindi chake sasa, nimkaribishe Sheikh Abu Nufaida, Allahu yahfadhuhu, ili aje kuendelea na kipindi cha pili cha daura yetu. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha alqadar. Barakallahu fikun wa jazakunna Allahu khayra aljazaa.